Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Wetu kwanza, hongereni kwa usiku mkubwa ambao mmejumuisha marafiki na jamaa na SUMU tayari iko hewani.
Mzima wa asante sana.
Ndio, tunaizungumziaje hii project? Kwanza tumeiona ni ya ALIKIBA featuring Marioo, na tulisikia Marioo alikuwa na wimbo na ALIKIBA.
Ndio.
Ulikuwa ni huu ama ni mwingine?
Bado Marioo alikuwa na nyimbo na ALIKIBA katika albamu yake iliyopita.
Yeah.
Lakini bado ALIKIBA na nyimbo na Marioo katika mzigo huu kama mnavyouona. Lakini usije ukasikia tena ALIKIBA kana nyimbo na Marioo tena na tena.
Yeah, kabisa.
Umeelewa?
Itakuwa album.
Ni chemistry tu ambayo imenyooka, yani haina ubishi. Ndio hivyo.
Sawa, tunafahamu ya kwamba Marioo ni mdogo wako. Approaching ilikuwaje kwenye hili? Japo ulishasemaga mara kadhaa unamkubali. Yaani ni yeye ndo alikutafuta ama ulimtafuta yeye, ikawaje?
Da, mimi naweza kusema kwamba kila kitu kina wakati wake. Marioo mdogo wangu sana tu. Alishakuja kunitembelea nyumbani. Akanambia jambo lake na nini. Sema bwana bro, mimi siku moja natamani tufanye nyimbo. Nikamwambia ipo siku muhimu.
Yeah.
Umeona wakati wenyewe ndio huu. Nimefanya katika jambo lake, nimeenda nikafanya naye nyimbo.
Yeah.
Na mimi pia nikamwambia bwana tufanye ngoma.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kina wakati. Umeelewa? Kwa hiyo Marioo unaposema kwamba sijui msanii mdogo, hapana.
Mdogo wako kiumri, yani sio msanii.
Udogo mdogo wake, mdogo wangu kiumi, of course yes, lakini kazi yake sasa hivi ina penetrate everywhere. Umeelewa? Na uzuri ni kwamba muziki anaofanya mzuri na una quality. That's why tunafanya kazi.
Okay, sawa. Ali naweza nikasema ni moja kati ya wasanii ambao huwa mnawabless sana wadogo zako kwenye kufanya nao kazi. Wasanii wengi sana ni ngumu, yani mtu anaweza kama mgumu kumfuata Ali anamuogopa, lakini kuna watu wanakuapproach na unafanya nao kazi. Upo kwenye game sasa hivi miaka 20, si ndio? Yes. Kitu gani ambacho umekiona katika experience yako ya kazi umeona kwamba ni muhimu kuwashika hawa madogo katika nyakati tofauti tofauti?
Historia yangu mimi ni fupi tu ya muziki. Mimi nilikuwa nikitaka kuanza kufanya muziki mapema zaidi katika historia yangu na safari yangu ya muziki. Mimi kiukweli mtu aliniomba featuring ni msanii mkubwa sana katika historia yangu ya maisha ya muziki. Nyimbo yangu ya kwanza tu, Peace Dully Sykes kakaangu. Namheshimu sana. Alikuja akaniambia mdogo wangu twende tukafanye hii nyimbo. Kwa mara ya kwanza. Kwa amenionyesha jinsi gani nilivyokuwa najisikia vile. Alinionyesha utu wake na nilivyokuwa najisikia, nataka pia wadogo zangu pia wajisikie hivyo. Umeelewa? Ni yani aliniheshimisha sana kwa kweli alichonionyesha Dully Sykes. Kwa hivyo ukiona nimefanya nyimbo na msanii ambaye ana talent, nataka pia watu wampe nafasi. Mkiniona nimechipi na kuna chochote kinachoendelea, kuna pesa, kuna nini, ni msaada. Lakini kwa leo sijafanya msaada, nimefanya talent yake. Umeelewa? Hicho ndio kitu ambacho naweza nikafanya na wasanii ambao wanaochipukia.
Sawa Ali.
Na wasanii wengine, ngoja kwanza hapo, na wasanii wengine waige. Kumekuwa na utaratibu, wasanii wanafanya kolabo na mtu. Mfano kama mimi hapa naimba labda na wewe, ukiona nimekufunika nyimbo hauitoi, au ukiona nyimbo huyu atakuwa mkubwa hauitoi. Pia wasanii waige anachokifanya Ali. Haijalishi una ukubwa gani, haijalishi umemfunika, haijalishi kakufunika.
Kabisa.
Wimbo utoke unatoka. Kuna wimbo mmoja ulifanya na ule nani ule, ulinikataa tandanikataa, historia anaitwa nani yule bwana? Ulinikataa sasa ni sijui anaitwa nani yule,
Top C. No, ulinikataa nani yule?
Bonge la Nyau. Mwanzo ulifanya chorus. Bonge la Nyau akaenda pembeni akaanza kuongea kwa manunguniko. Bwana nakwambia hiyo. Wewe ukamwambia njoo turudie, nasikia unanungunika. Akafunika akaua. Ulinikataa sasa ni gaga nini nini. Ndio maana ya msanii mkubwa hii.
Sawa, Mwijaku, wewe ngoja kwanza.
Na nilikuwa naongezea wewe, ndio maana ndio wewe.
Haya. Mimi na swali kwa Marioo, lakini pia naomba Ali alijibu pia.
Yeah. Okay.
Tumeona kwenye mazungumzo kadhaa Ali sio mtu ambaye anasupport sana mapiano.
Yeah.
Yes, na tumeona wewe ni mtu ambaye kweli nyimbo zako nyingi za mapiano na zinafanya vizuri.
Yeah.
Tunataka kufahamu kwanza ilikuwaje kumshawishi, kumconvince mpaka Ali kuamua kuimba SUMU kwa mahadhi yale, lakini pia tutakuja kwa Ali.
Yeah. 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 Yeah.
Vipi kwani mbona hatujaona ifanye sana, lakini imekuwaje umefanya SUMU kwa mahadhi kama mapiano fulani hivi? Tuanze kwa Chief Marioo.
Mzee wetu ni mtu ambaye anapenda mziki mzuri kwa sababu kazaliwa anafanya mziki mzuri. Kwa hiyo hata mimi kuna siku nilimuuliza sound ya piano nasikia ufanya, akasema mimi sound yote naweza kufanya lakini nataka mziki uwe mzuri. Kwa hata hiyo SUMU mwenyewe ukisikiliza unasikia humo kuna gitaa zimepigwa, bass za live na nini, ina tofauti kidogo na hizo piano.
Besti waambie tu hivyo.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kufanya naye kazi na Nimefurahi pia yeye kufanya kwenye sound kwa sababu ni kitu tofauti pia. Na hiyo ndio ilikuwa dhamira yetu sisi kufanya kitu tofauti. Kwa tumefanya kitu tofauti. Mimi binafsi nishazoeleka kwenye sound hii, lakini idea ya huu wimbo ni tofauti na sijui supu na vitu vingine. Binafsi nimefurahi sana kufanya naye kazi kwa
Kwanza kabisa sio kwamba si support. Umesema si support mziki wa mapiano. Mziki ni mziki tu. Umeona? Na huwezi ukapingana na feeling ya mziki. Utauchukia, lakini kama akili yako ikikubali ule mziki utauimba hata kichwani. So sijaweza kuchukia mapiano, lakini nilijiwekea tu mimi huwa na desturi zangu mwenyewe. Sikuweza kuitia katika album, lakini sikuwa kama naweza kufanya. So sikuwa kama siwezi kwamba kufanya. Niliweza kufanya mziki wa mapiano, lakini nikampa Abdukiba autumie kama ule Simba bila Yanga. Ule mziki ulitakiwa uwepo katika albamu yangu, lakini Abdukiba aliutumia nikafanya naye. Umeelewa? Kwa hiyo tukafanya na Abdukiba akautumia yeye kama yeye. Ule ni one of mapiano ambayo ilifanyika. Sio kwamba nauchukia. Lakini vile vile ni mziki mapiano kwangu mimi kiukweli naweza kusema kwamba ni mziki rahisi sana kufanya. Sana tu.
Ulitumia dakika ngapi hapo?
Lakini creativity ndio inaweza kukufanya ukatumia muda mrefu. Lakini ya mapiano ni mziki ambao unachezeka, you can sing anything na nini hivyo, kwa sababu hauna rules nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, mi natamani pia nisikie tu share na sisi experience wakati mko studio mna rekodi hii nyimbo yenu. By the way, najua Ali ni mtu ambaye pia uko charming, tunakuonaga mara nyingi wewe unapenda sana kucheka cheka. Zile moment za studio ilikuwaje?
Yaani moment na studio na nani?
Na Marioo
Na Marioo kama unavyotuona hivi. Ukituona pale na studio tuko hivyo hivyo.
Yeah,
Yaani kawaida, unajua kawaida tuko real na nini, tuna enjoy, unajua uzuri ni kwamba tunaishi mziki. Mziki ndio maisha yetu. So as long as mziki utakuwa around, chochote kitakuwa sawa tu.
Na hawana majivuni hawa wawili. Umeona wameintroduce nyimbo hapa. Umesikia kuna mtu kasema mpaka mwaka 2024 kazi itaongea, hamna maneno.
Na ndo nilikuwa natamani kurudi sana kwenye hilo.
Sio ngoja nimalize.
Subiri basi.
Si umenikuta naongea unanikatisha. Mbona video mwandishi unakuwa na haraka? Hawa ni wasanii wameimba, wana discipline, wanajua mziki una heshima. Mziki sio kwapa, yani unaufanya unafanya unavyotaka. Hawa hawatumii maroboti, hawatumii nini, wameheshimu mziki, wanasema mziki ukaongee. Marioo kuna mtu akumshusha, Mfalme kuna mtu akumshusha. Niwaambie wakae kwa kutulia, wenye mziki wao wamekuja.
Sawa. Alikiba, tunafahamu wewe sio mtu wa trending, lakini sasa hivi biashara kwenye trending pia ina mantiki. Unaamini kwenye kuwa kwenye trending kwa muda mrefu kwa kazi nzuri ambayo umeifanya wewe na Marioo, ama sio kitu ambacho umekiangazia zaidi?
Na
Hatuamini trending.
Well,
uliongea kwamba watu wanafanya mziki wa trend.
Kwa ajili ya trend kama unashangaa.
okay, listen, nitakwambia ukweli, kuna watu trend unaweza kukaa ukiamua. Yoyote anaweza kukaa kwenye trend akiamua.
Una pay sponsored.
Umeelewa? Watu wanalipia, wanafanya nini? Wanakaa kwenye trend. Lakini ukiona umelipia afu watu wakakutoa pale ndio issue sasa.
Na hilo ndio piga mstari.
Huo ni mtihani.
Ukiona umelipia ukatolewa ni mtihani. Na sisi hatulipii.
Lakini
Hiyo hela kulipia bora unipe mimi.
kiukweli unajua hautakiwi eti
Sawa sawa sawa.
Unasema yako msikie huku. Unasema
au karibu jambo hapo kajicheka.
Anatoboa hapa hapa.
Yaani hawezi kujidanganya yani.
Haukawi kujamba.
Umeelewa? Wacha watu wape watu muziki and then alafu utaona watu wangapi muziki wako umewafikia. Yaani wewe unatakiwa uone reality ile, uhalisia yani uangalie. That's what I want mimi katika kazi yangu.
Sawa, hii wimbo wa Sumu unaupa trending namba ngapi na kwa muda gani?
Kesho saa 6 kamili mchana mimi kama msemaji. Kesho saa 6 mchana haijaingia training mnipige mawe. Saa 6 mchana. Kwanza itakuwa burudani ya kwanza kwa leo tena.
Marioo ameahidi milioni 50 eh?
Mimi sio kwa ajili ya trend, lakini mimi nilisema kama auto.
Wimbo kwa mkubwa.
Mimi sitaki tuzungumzie trending.
Alafu kingine pia nilichokuwa nazungumza.
Why do we have to talk about trending?
Pia mimi nilichokuwa nazungumza pia tuna ngoma mingi sana. Inaweza ikawa sio ngoma inazungumzia, lakini naamini sana hii ngoma ni kali na najua itahit kwa
Sio wimbo huu.
I think pia Ali anazungumzia kuhusiana na ile clip yenu ambayo pia ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
sababu watu wanapenda muziki mzuri sana.
Ndio sio wimbo huu. Wewe unaweka gani kama wimbo ni huu? Wana nyimbo zaidi ya 10 hawa.
Ni kweli Ali?
Nyimbo zipo nyingi.
Ali, naweza nikasema wewe ni msanii ambao umepita kwenye phase zote za muziki ya competition ya kila aina. Kuna competition ambayo wasanii unakuta ni watatu ambao wanazungumzwa sana, ikafika wasanii wako wawili wanazungumzwa sana.
Kuna wasanii pia nilianza nao.
Sasa hivi yeah, ulianza nao, lakini sasa hivi Atuzungumzia ba ALIKIBA na mtu fulani peke yake, tunamzungumzia ALIKIBA, sijui Harmonize, Marioo, sijui Chino, nani, watu wanaingia katikati hapo. Una survive vipi katika hii phase ya competition kubwa, lakini pia unaiona wapi direction ya muziki wa Bongo Flava hasa kwa soko la ndani na soko la nje pia?
Kama unajua hatuwezi kukaa pamoja tukaambiana tufanye kitu kifani, tufanye hivi ili Bongo Flava ifanye nini, lakini kiukweli tunachotakiwa ni kudeliver mziki mzuri kutoka Tanzania. Umeelewa? Mziki mzuri kutoka Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho ningependa wasanii wenzangu tufanye. Tu vile vile producers wajaribu kutumia sounds za international tofauti ili kutukuza sisi pia, kwa sababu sisi tunafanya nao wao. Kwa kama producers kama hawatakuwa wabunifu kama wakina Aba, wakina Kimambo, wakina Yogo, wakina S2Keys, nani wote wanaofanya kazi vizuri, itabidi producers wachanga na wengine pia wajaribu kutafuta sound international ili kukuza wasanii wao vile vile, kwa sababu sound ndio kitu ambacho cha msingi hata muziki utafika mbali. Umenielewa? Lakini katika ulimuongelea katika maintenance ya kuwepo katika hizo phases tofauti tofauti, mimi nadhani labda quality tu ya muziki ambao na deliver kwa watu, la sijui kitu kingine. Hata chakula kina flavor tofauti tofauti. Watapika watu wengi chakula hicho hicho, lakini kuna mmoja chakula chake kitakuwa kitamu.
Okay, sawa.
Uwezo unajuza.
Hapo hapo katika hiyo phase unazosema wewe, unadhani kuna muda huwa unakubali competition iliyopo kwamba sasa hivi bana madogo wako vizuri, acha wewe mbele. Alafu kuna muda je, hata kwenye mpira huwezi kuwa unashambulia muda wote, lazima kuna muda utarudi. Kwa wewe kuna muda unawachaga madogo.
Yaani kwamba kwa kusema hichi ni kizazi cha kina Chino.
Kwamba da sasa bwana niwaache kidogo hivi madogo.
Nakupa siri. Mimi sijawahi kucompete. Sijawahi kuwa katika competition.
Sawa.
Yeah, baba. Umesikia?
You good, eh?
Sijawahi kuwa katika competition yoyote. Umeelewa? Lakini watu ndio wananishindanisha. Kwa hiyo kama wanaona na deserve kuwepo katika vizazi vyote hivi, mimi kwangu ni faraja kubwa sana. Umeelewa? Quality ya mziki wangu wenyewe ndio unazungumza. Lakini sio kwamba mimi nasema nalazimisha au nafanya nini au ku maintain inatokana na quality yako wewe mwenyewe. That's why nilisema hata watu 20 wapike chakula, lazima atatokea mmoja chakula chake kitakuwa kitamu sana, hata kama ndio hicho hicho.
Sawa, nimesikia ukimtaja S2Kizzy. Sijakusikia kwenye midundo yake mingi. Kuna namna ina au ni chemistry bado
Nimemtaja S2Kizzy ni kwa sababu ni mmoja wa producers wazuri ambao wanafanya kazi vizuri.
Okay, sawa.
kuto kufanya naye kazi kuna changamoto yote.
Hakuna changamoto.
Wakati ukifika tutafanya naye kazi. Kila kitu ni mipango.
Okay, sawa. Ukiwa kama legend Ali, umesema kwamba wewe unaheshimu madogo na watu wanakuweka kwenye competition na madogo, si ndio? Lakini nataka comment yako wewe kama tunakuweka legend wa muziki, unajua muziki ulivyotengenezwa mpaka kufika hapo ulipofika muziki wa Bongo Flava. Sawa. Unajisikiaje sometimes wasanii wenzako ambao wana mafanikio au wasanii wakongwe wanapokosoa mienendo au kutoheshimu juhudi za wasanii wa sasa ambao wanazifanya, labda kuona kwamba madogo wanafanya kawaida tu, wakati wewe unaona kabisa?
Ya. Hii kwa mimi binafsi nijizungumzie, haitakuwa ni kitu kizuri. That's why nilisema mwanzo kwamba ninajua jinsi gani nilivyojisikia Prince Dully Sykes alivyosupport akataka kufanya collaboration na nyimbo featuring na mimi na nyimbo yangu. Umeelewa? Kiukweli obviously watakuja tu wapya. Umeelewa? Hakuna anayezuiwa kufanya kazi. Na uwepo kwa vijana ndio challenge inakufanya wewe pia mziki wako uweze kudevelop zaidi na zaidi, kwa sababu mziki ni biashara na kila biashara ina season yake.
Kabisa.
Umeelewa? Leo utakuwa na msimu wa mahindi, kesho mchini, unanielewa eh?
Punga.
Kwa kitu kama hicho kipo katika business ya mziki. Kuna wengine wanavizia nyimbo za kuchezeka December kwa sababu ya holiday. January watu wanapumzika, kwa kuna nyimbo za story, za taratibu, umeelewa? Yaani vitu viko vingi. Kwa siwezi kumzuia kijana ambaye anatafuta maisha kama tulivyopata sisi, kwa sababu at the end of the day yani maisha ya kila mtu. So mimi na support 100% vijana wanaochipukia, na ningependa tu kuwaambia kama wameamua kufanya kazi ya muziki, safari ya muziki inaweza kuwa ndefu, lakini vile vile inaweza kuwa fupi.
Na yenye mafanikio au isiyo na mafanikio.
Mimi kwangu naomba nimalize na hili. Sijashuhudia ukizindua kwa staili hii nyimbo nyingi ambazo umewahi kufanya kwa miaka yote. Hii imekuwa kitofauti sana. Ina project yoyote inayofuata, maybe tour ama chochote kile, ama ndio imeishia hivi watu wakakaa wasubiri kingine kutoka kwa Kiba?
Ndio tofauti ambao watu wanapenda kusikia kila siku. Unajua, unakuwa uzuri ni kwamba tulitaka tuwaheshimishe influencers wa TikTokers, watu wa social media na nini, kwamba tunajali uwepo wao na tunaelewa kwamba wanafanya mziki wetu unaenda mbali, unafika mbali. Kwa hicho tu ni kuwashukuru Na pia kuintroduce nyimbo na wao, lakini vile vile nyinyi waandishi wa habari tunaelewa umuhimu wenu, that's why tumewaita rafiki zetu kama wakina Mwijaku na watu wengine waelewe kwamba thamani yetu sisi it's nothing kama pia wao hawatakuwepo. Umenielewa? Kwa tunaelewa uwepo wao unatufikisha sisi sehemu fulani.
Okay. Sawa. Ali, unamuona wapi Marioo miaka miwili mbele?
Hilo swali nadhani mi binafsi namuona mbali sana. Namuona mbali kwa sababu nilimpaga ushauri fulani Marioo akiwa kama mdogo wangu.
Mpe la mahusiano mshauri la Max hivi uko na binti mdogo, mpe pia ushauri.
Acha ujinga. Umesikia?
Oa, oa.
Nilimshaurigi Marioo, kaambia unaonaje ukiswitch mziki wako into another flavor. Alifanya once mpaka leo.
Ile kwa ushauri wako ule.
Muulize mwenyewe huyu hapa.
Kwa ushauri wa Ali kumbe.
Yeah, alifanya once mpaka leo akatoboa huko.
Ngoja Mario. Mario tutakuja kwako.
Kwa hivyo Marioo ana uwezo wa kuswitch into other business. Umeelewa? Na uwezo wa kusema kwamba atakuwepo tu, atakuwa all the time musician yani. Ni msanii wa muda wote kwa sababu anaishi mziki. Siwezi kusema namuona kwa muda gani, sio labda ni vipi, lakini kiukweli ni msanii wa muda wote.
Sasa tunataka tubaki na Marioo, tubaki na Marioo, tubaki na Marioo, tubaki na Marioo. Ali akapumzika, Ali akapumzika. Tuna
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,